Nilikuwa namsoma Yusuf Rashid, ni katika wafalme waliokuwepo enzi ya Imam Maliki. Imam Maliki yupo katika eneo ambalo Yusuf Rashid yupo kama mfalme. Yusuf Rashid anamuuliza aliyetangulia, wewe ulifanyaje hatimaye ukawawini hawa Waislamu? Mbona kwa huyu bwana naona kama ni mgumu? Akaambiwa mlishe haramu. Mlishe haramu, ukimlisha haramu umemaliza. Yule bwana akamwalika rasmi Imam Maliki, bana, kwa heshima na taadhima, imamu, ninakuomba mara baada ya swala ya adhuhuri tuwepo nyumbani. Akamwambia kwa muda huo nitakuwa na dharura naongea na Waislamu msikitini. Akamwambia basi inshallah ukifanikiwa baada la asri na kuomba. Akaanza baada la asri na darasa la vijana. Akasema basi inshallah, ikishindikana sana baada ya magharibi. Akasema baada ya magharibi nafundisha watoto. Akamwambia basi nakuomba uje nyumbani kwangu uwafundishe watoto wangu. Akamwambia kama ni hoja ya elimu watoe ndani wachanganyikane na wenzao. Mnanielewa sijui? Mnanielewa? Hawa ni viongozi waliotangulia. Mtawala mmoja anaulizwa juu ya Hassan al-Basri, anaambiwa huu madhubuti wa huyu kiongozi, una huyu bwana amejitosheleza na dunia yake na amejitosheleza na dini yake, ana kazi ambazo zinampelekea yeye kula, hauwezi kumfanya chochote.
Akasema usemaje?